الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أن محمدا قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع الإمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. يقول الله سبحانه وتعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. ويقول أحد الشعراء: يا نفس توبي فإن الموت قد حان، وعس الهوى فإن الهوى ما زال فتانا. Amma ba'du, usikum wa usi nafsi almudhnibata bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, mwanzo kabisa naregesha shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, mwingi wa rehma, ambaye kwamba ametuneemesha mimi na nyinyi kutokamana na kila aina ya neema. Anatuhadithia kwenye kitabu chake, wama bikum min ni'matin fa min Allah, hamna nyinyi kutokamana na neema yoyote ambayo kwamba inawazunguka isipokuwa neema hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile ambazo kwamba tunazijua na zile ambazo kwamba hatuzijui, zote zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile namtakia swala na salamu kipenzi chetu, mwalimu wetu, role model wetu, mbora wa kuigwa katika kila aina ya ibada, Abul Qasim. Ndugu katika imani, kabla sijaanza khutba, naombeni niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo njia pekee yenye kumfanya mwanadamu aweze kuingia na kudumu kwenye nyumba ya amani, nayo ni pepo. Ndugu zangu, ikiwa leo ni Ijumaa ya 4 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie kila jema ambalo kwamba tulilifanya kwa ajili yake, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kama kuna kasoro zozote ambazo kwamba tulitanguliza kuzifanya au kuna makosa yoyote ambayo kwamba tuliyafanya, Mwenyezi Mungu atusamehe. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wale wenzetu ambao kwamba ni wagonjwa hawajiwezi hospitalini, ambao kwamba hawakuipata khairi hii ya kuweza kufunga pamoja na sisi, Mwenyezi Mungu awapatie shifa na ajila insha Allah. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maiti zetu waliotangulia mbele za haki, Allah Subhanahu wa Ta'ala warehemu na wajalie min ahli aljanna. Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, yani huzunisha mimi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba si mgeni katika masikizi ya wengi katika sisi. Mtume siku moja subhanahu sallallahu alaihi wasallam yapanda katika mimbar, amjilia yeye mtukufu malaika Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam yajiliwa na malaika Jibril, si ada ya mtume na wala si katika desturi mtume apande mimbar Jibril amjilie. Lakini kabla hajapanda juu ya mimbar, yamweleza mtume, nimekujia na dua tatu na kuomba uitikie amin. Hatutozitaja hizo dua tatu zote, tutaitaja moja ambayo kwamba itatuaffect lao Ramadhani itatuondokea na sisi hatutokuwa miongoni mwao. Tizama Muislamu, na ufahamu na uelewe, dua hii inaombwa na mtukufu malaika Jibril. Anayeitikia hii dua ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul bariya. Hiyo dua huwa ni mustajab moja kwa moja. Anaomba Jibril dua, anasema kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam aangamie, ya Rasulullah, mtu ambaye kwamba itamjilia yeye Ramadhani.
Na akaidiriki kuipata Ramadhani na isiyo sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Ya Rasulullah, nakuomba sema amin. Mtume yosema amin. Ndugu zangu katika imani, tizama mfano wa dua hii, na katika mwezi huu mtukufu ambao kwamba wa Ramadhani tuko ndani yake, tukiangalia katika kalenda ya Kiislamu yamebakia masiku ambayo kwamba yanaweza idadi yake kuhesabika kwa vidole. Mgeni huyo ambaye kwamba tulioletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuondoka. Lakini je, mimi na wewe tumejifaidisha na nini kutokamana na mwezi mtukufu kama wa Ramadhani? Je, tutaingia miongoni mwa dua ambayo kwamba aliyoiomba Jibril ya kwamba tuangamie siku ya Kiyama na tuangamie katika hii dunia ambayo kwamba Ramadhani itawaingilia na isiwe sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu? Haya ni masala lazima tuyaulize na tujiulize nafsi zetu. Lakini Muislamu, tizama leo ahwali za Waislamu. Angalia mwanzo mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna ile hali ya Waislamu ilivyokuwa. Angalia tu mfano mzuri hapa misikitini, huenda kukaja watu, huenda kukaja Waislamu wenye kuswali, wale ambao unaona msikitini kila siku na wale ambao huwaoni, watu wakajazana misikitini mpaka siku hiyo huenda imamu pia akaketi na kamati ya msikiti akataka kutafakari, sasa tutapata wapi nafasi nyingine ili hawa Waislamu waweze na wao kuswali. Lakini tizama mgeni huyo ambaye kwamba tulioletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha juu yake akatuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba atawajilieni nyinyi ayaman ma'dudat, ni masiku yenye kuhesabika, hata kama milele, ni masiku yenye kuhesabika. Lakini tumwambia Mwenyezi Mungu la, ni yale masiku matano tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya mwanzo. Tizama ahwali za Waislamu. Jiulize wewe Muislamu, mpaka toka Ramadhani imeanza mpaka imefika sasa hivi umeleta istighfar mara ngapi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, ingiza katika akili yako ya kwamba Ramadhani itaenda na itarudi tena na itarudi tena na itarudi tena. Lakini tizama maisha yangu mimi na wewe, lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutujalia sisi kuidiriki Ramadhani itakayokuja, vipi tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba tumesamehewa? Ifikirishe wewe Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Ramadhani hii atuchukue mimi na wewe, je, tutakuwa ni miongoni mwa wale waliofaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Je, tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba waliosamehewa makosa yao? Tukijiuliza leo na ukifanya mtihani wa kumuuliza kila mmoja wetu hapa, je, kuna mmoja katika miongoni mwetu ambaye kwamba amehifadhika na machafu? La, kullu ibn adama khata, kila mwanadamu anafanya kukosea, ima madhambi yake ni mingi, ima ni machache, ima ni kati na kati, lakini kullu ibn adama khata. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza wa khairul khata'in, na wabora katika wakoseaji. Kumbe kuna wabora katika wakoseaji? Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wabora katika wale ambao kwamba wanakosea ni wale ambao kwamba wanarejea nyuma na kutubia kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa jambo ambalo kwamba tunataka tukumbushane katika Ijumaa kama vile hii ya mwisho ni sisi kutubia na kuleta istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu ayyuhal mu'minuna. Tizama katika Qur'an, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumie neno mu'minun, wala Mwenyezi Mungu asiseme watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mudhnibun, enyi wenye kufanya madhambi. Na Mwenyezi Mungu asiseme watubu, mbona Mwenyezi Mungu aseme watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun? Tunarejea pale pale katika swala la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliongelea, kullu ibn adam khata, sote tukosea, miongoni mwetu sote tukosea, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyotueleza jambo hili, ukubwa wake, jambo la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wallahi, Mtume ameanza kukuapa. Si lazima mtume ape ndo tumwamini, la, lakini anaonyesha uzito wa haya maneno. Anasema wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, mimi mtume wenu, na tusisahau huyu tunayemzungumzia hapa si rafiki yangu mimi na wewe, la, huyu tunayemzungumzia hapa si mtu wa kawaida. Kad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, ameshasamehewa madhambi yake yaliyopita na yatakayokuja. Wa ma'a dhalika, anasema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, kila siku mimi naleta istighfar na ninatubia kwa Mwenyezi Mungu kila siku, si kila wiki, si kila mwezi, la, si kila mwaka.
Kulla yawmin akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Zamani kwa Waarabu walikuwa wakitaka kuonesha wingi wa jambo, wingi wa jambo walikuwa wananasibisha na 70. Na inasema katika riwaya nyingine alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubia kwa Mwenyezi Mungu akthara min mi'ata marra, zaidi ya mara 100. Tahammal Muislamu, mimi na wewe twatenga walau dakika 10 katika siku yetu tulete istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni miongoni mwa wale ambao kwamba tunaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kila siku? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, tizameni enyi waja wangu ambao kwamba mmezifanyia israfu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msiwahi kata tamaa na rehema yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an. Kuna watu washakata tamaa ya kwamba wallahi mimi hizi dhambi ambazo kwamba nimezifanya sidhani kama Mwenyezi Mungu atanisamehe. Na kuna watu namna tunavyoishi nao, wao ndio wazidisha kukata wenzao tamaa. Utamsikia mtu leo yamwambia mwenzake, wewe ukiangalia, wewe ukijiangalia, Mwenyezi Mungu hizo dhambi zako atakusamehe. Haya ni maneno ambayo kwamba tuambiana sisi, lakini Mwenyezi Mungu ametuahidi katika Qur'an, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambieni waja wangu ambao kwamba wamezifanyia israfu nafsi zao, wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamehe makosa yote. Sasa wewe ni nani mwambie mwenzako ya kwamba jiangalie wewe, hata ukienda kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawezi kusamehe. Wewe ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala ashaika ahadi katika Qur'an ya kwamba mimi nasamehe makosa yangu yote. Tizama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala namna ni mwingi wa kusamehe, na ikiwa mja atakuwa tayari kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anatueleza yeye mwenyewe ya kwamba msamaha wangu ambao kwamba nitamjilia nao ni mkubwa kuliko yale madhambi ambayo kwamba atamjilia nao. Tizama katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alituachia maneno ambayo kwamba inastahiki iandike kwa wino wa dhahabu, asa akatusaidia mimi na wewe tukaweza kuishi barabara katika huu ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuita kwa Mwenyezi Mungu anatuita katika udhaifu wetu, ya ibna Adam, yafahamu yeye kwamba sisi tunakosea. Anasema innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ewe mwanadamu, nafahamu kwamba yakosea, lakini hakika hutokuwa na matarajio na mimi na kuntaka mimi msamaha Mola wako kwa wingi wa madhambi ambayo kwamba utanijilia nao, mimi Mwenyezi Mungu nitakusamehe wala sitojali jambo lolote. Mafuhumu ya hii hadithi au hichi kipande cha hadithi inatumaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu hajali ulikuwa mwizi miaka mingapi, hajali ulikuwa ukisema urongo miaka mingapi, hajali ulikuwa ukifanya dhulma miaka mingapi. Anasema innaka ma da'awtani wa rajautani, wakati wewe utakuja ukiniomba mimi na kuwa na matarajio na mimi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, nitakusamehe madhambi yako yawe yatakapokuwa, wala sikujali jambo lolote. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau balaghat dhunubuka anana samaa, pima ewe mwanadamu, jiangalie, walau madhambi yako yatakaribia kufika kilele cha mbingu, umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, madhambi mingi yanakaribia kufika kwenye kilele cha mbingu. Mwenyezi Mungu anasema thumma astaghfartani, kisha ukanitaka mimi msamaha Mola wako, mimi Mola wako ghafartu laka, nitakusamehea. Subhana malikil quddus. Lakini kwenye kipande cha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha huruma yake kwa sisi wanadamu. Allah anasema ya ibna Adam, ya ibna Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfiratan, rawahu Tirmidhi. Anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau utanijilia mimi na madhambi yako yawe mingi yanakaribia kujaza ulimwengu mzima, umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, madhambi yanakaribia kujaa ulimwengu mzima, lakini Mwenyezi Mungu anakwambia thumma laqitani, lakini ukanijilia mimi, la tushrik bi shay'a, unishirikishi na kitu chochote. Kwa nini? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehi yoyote ambaye kwamba atakufa ilhali yeye ni mushrik. Na hapa Muislamu kuwa na tahadhari na jambo la shirki. Hata mtume wako sallallahu alaihi wasallam alielezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ewe mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ikiwa wewe ni mtume ukawa na thawabu chungu mzima katika huu ulimwengu, hatutojali kitu chochote, hata kama wewe ni mtume, hata kama wewe ni kitu chochote, wanadamu wewe utafanya shirki, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote mazuri yataporomoka, wala takunanna minal hasirin, na utakuwa ni miongoni mwa wenye kula hasara. Ikiwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba tunaamini yeye ni maasum, anaambiwa maneno haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mimi na wewe? Allah anamueleza katika Qur'an, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Ya Muhammad, tumekuteremshia wewe wahi. Haya maneno tunayokueleza tulioeleza waliokuwa kabla yako katika mitume, ya kwamba la in ashrakta, lau utafanya shirki, basi la yahbatanna amaluka, hatutokuangalia wewe ni mtume, hatutokuangalia wewe una thawabu kiasi gani, matendo yako yote mema yataporomoka na itakuwa wewe ni miongoni mwa wenye kula hasara. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hivi. Je, mimi na wewe? Allah anatueleza thumma laqaitani la tushrik bi shay'a, ukanijilia mimi hunishirikishi na kitu chochote, bi maana kutaka msamaha. Allah anatueleza la ataituka biqurabiha maghfiratan, basi na mimi nitakujilia na msamaha ambao kwamba ni wingi kuliko hayo madhambi yako ambao kwamba umenijilia nao. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo zima la kusamehe. Ukitaka kujua kwamba Mwenyezi Mungu yasamehe makosa yote, tizama kisa cha msichana mmoja ambaye kwamba alikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msichana huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza, ya Rasulullah, asabtu haddan fatahhirni. Tega masikio ndugu zangu katika imani. Mwanamke amjilia Mtume amwambia, ya Rasulullah, nimekuja kwako nataka hadi. Hadi amefanya nini? Amefanya zinaa. Zinaa katika Uislamu, idha kunta mutazawij au mutazawija, ikiwa wewe umeoa au umeolewa, ukifanya zinaa, basi haddi yake au adhabu yake ni arrajmu hatta almaut. Nafikiri wale ahlul ilmi tutakubaliana katika hili, ni mtu apigwe mboko mpaka afanya nini? Auawe au apigwe mawe, arrajmu hatta almaut. Zinaa ukiifanya ikiwa wewe si mwanandoa, basi unapigwa mboko 100 na unatolewa katika ile sehemu ambayo kwamba ulikuwa ukiishi kwa muda wa mwaka mmoja, 1 year. Dalil, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, watakaozini imma ni mwanamume ama mwanamke wapigwe mawe au wapigwe mboko 100 kisha watolewe katika ile sehemu ambayo kwamba wako kwa muda wa mwaka mmoja. Sasa huyu mwanamke amemjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia asabtu haddan fatahirni, nimekuja kwako nataka hadi na kuomba utwahirishe. Yeye alikuwa amefanya zinaa na yeye ni mwanandoa. Sasa hapa hadi yake ilikuwa ni apigwe mawe mpaka afe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajifanyisha kama hamsikizi. Hadi si kitu cha mchezo, pengine amerukwa na akili, na ni ngumu siku zote mtu afanye makosa alafu ajilete mwenyewe kutaka hadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajifanyisha kama hamsikilizi, pengine amerukwa na akili. Kisha baadaye Mtume akaamua kumsikiliza, akamwambia umekuja kwangu nataka hadi? Akamwambia naam ya Rasulullah, nataka hadi, nimezini na mwanamume ambaye kwamba si halali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda ukailee hiyo mimba mpaka ukishazaa kisha uje. Mwanamke yuarejeshwa akailee mimba mpaka azae kisha aje na mtoto. Mwanamke yuingiwa na kero ya kwamba nimekuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul yuaniregesha, yuanambia nenda ukamzae kisha uje. Sasa dhiki aliyoingia nao katika nafsi yake ni kwamba huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanichukua roho yangu na mimi sijafanya nini, sijatubia kwake. Mwanamke yajileta mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni amri ya Mtume na amri ya Mtume haipingwi. Amwambia nenda kwa mzae kisha uje naye, kwa muda ambao kwamba mwanamke anastahiki kuilea mimba. Baada ya muda mwanamke akaenda kumzaa huyo mtoto kisha akaja naye. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamwambia Mtume, ya Rasulullah, huyo hapa mtoto nimekuja naye, nataka hadi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda ukamnyonyeshe huyo mtoto kisha uje naye. Aregeshwa tena. Na katika Qur'an tuambiwa alwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilain liman arada yutimma ridha, mtoto ili anyonyeshe kisawasawa, kule kunyonyesha kwake kukamilike huwa ni muda wa miaka 2.
Sasa huyu baada ya kuwa ameregeshwa baada ya miezi 9, yuarudishwa tena miaka 2 aende akamnyonyeshe huyu mtoto kisha aje naye. Asikia tena dhiki na yuasikia dhiki na yuasikia dhiki zaidi ya kwamba yuaregeshwa tena. Lakini ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na makosa makubwa katika Uislamu ni kwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda ukamnyonyeshe kisha uje naye. Basi kwa bahati mzuri akaenda akamnyonyesha kwa muda ambao kwamba anastahili mtoto kunyonyeshwa. Alipokuja kwake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 2, hadithi yasema ameshikilia kipande cha mkate. Hii ni ishara ya kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huyu mtoto yuko tayari, ya Rasulullah, anataka haji. Angalia mwanamke alipokuwa anapupa na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume yomuuliza kwa mara mwisho, una hakika umezini? Yeye mwenyewe Mtume yafahamu ya kwamba na lao hili lingeto, sisi leo tufanya makosa wallahi subhanallah, na tukadhania si lolote si chochote. Mtu yuweza kazini, ima ni halali yake au si halali yake, na hata sijali kitu chochote, lakini huyu yasikia uzito katika nafsi yake, yajipeleka mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni wangapi wangefanya hivi miongoni mwetu? Mtume amuuliza, kweli umezini? Amwambia naam ya Rasulullah, nakuomba nipatie haki. Mtume yamchukua ule mtoto yawapatia baadhi ya masahaba. Ili asamehewe makosa yake ni lazima adhabu itekelezwe ndio asamehewe, na adhabu hapa ni arrajmu hatta almaut, huyu apigwe mboko au mawe mpaka afanye nini? Auawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mtoto akapatia baadhi ya masahaba zake, ukafukuliwa shimo wakatiwa nusu ya mwili wake. Na hivi ndivyo adhabu ya mwenye kuzini na kutekelezwa, utiwa nusu ya mwili wake, akabakishwa hii sehemu ya kifua mpaka huko juu. Kama masahaba wanaifanya kazi hii. Sasa wakati huyu mwanamke amewekwa katika lile shimo, ameshafukiwa, amebakishwa hii sehemu, masahaba radhiallahu anhum wanaanza kumpiga mawe ama mboko. Khalid ibn al-Walid achukua mawe yampige kwa hasira kuliko masahaba wale wengine wote. Mzinifu huyu. Yaani venye Khalid alikuwa anamtandika yule mwanamke na hawa masahaba wengine ni story mbili tofauti. Mzinifu huyu ya Rasulullah, kwa hasira. Mtume sallallahu alaihi wasallam yamwangalia Khalid, yamwambia Khalid, mahlan ya Khalid, tuliza pressure we Khalid, mahlan ya Khalid, punguza pressure. Hadithi yasema Khalid alikuwa akimpiga mawe mpaka damu zilikuwa zikimrukia kutoka kwa ule mwanamke, zikimrukia katika kanzu yake. Mzinifu huyu. Khalid bado asikii. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia mahlan ya Khalid, yachukua mawe hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua, amwambia mahlan ya Khalid, punguza pressure we Khalid. Huyu amekuja hapa yataka kujitwahirisha, ni tohara, wacha pressure. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema kueleza masahaba zake, wallahi walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa ule ambaye kwamba nafsi yangu inamilikiwa na mkono yake. Huyu mwanamke kwa hichi kitendo ambacho kwamba amekifanya, laqad tabat taubatan law wuzi'at ala ahli almadinati lakafatuhum. Allahu akbar. Amwambia Khalid, punguza pressure. Huyu mwanamke ametubia toba, lau hii tauba yake itaganyiziwa hawa watu wa Madina itatosheleza. Angalia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka law ataitani biqurabil ardi khataya la ataituka biqurabiha maghfiratan, lau utanijilia mimi kwa madhambi yanakaribia kujaa ulimwengu mzima, mimi nitakujilia na msamaha mkubwa kuliko madhambi yako. Huyu mwanamke asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ametubia tauba, lau tauba yake itaganyiziwa watu wa Madina, tauba yake itawatosheleza. Huu ndo msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yukomtoka mtu yukwambia, wewe hata ukifanya nini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawezi kusamehe. Wewe tunavyokujua, Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe. La taknatu min rahmatillah, usiwahi kata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu yusamehe makosa yote. Allah atueleza katika Qur'an, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, takeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mwingi kwa wenye kusamehe. Je, sisi tunataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tuangalie tuko katika mwezi gani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusije tukadunisha jambo hili, lipatie kipaumbele. Tizama ninavyopewa kipaumbele jambo hili la kuleta istighfar na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika swala, ukiswali wewe, ukiketi kikao baina sijda mbili, unamueleza nini Mola wako? Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli. Utadhani umetoka kwenye makosa, la, umetoka kwenye sijda, aqrabu ma yakunu al-abdu ma'a Allah. Lakini baada ya hapo unamueleza Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi ighfirli, ya Rabbi nisamehe. Wewe umetoka katika sijda. Sunna aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya swala unamueleza nini Allah subhanahu wa ta'ala? Astaghfirullah, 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 na kuomba msamehe. Tusije tukadunisha jambo hili. Aisha radhiallahu anhu yamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nikiujua usiku wa Lailatul Qadri madha aqulu fiha, niseme nini ndani yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, quli allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Rabbi, wewe ni mwenye kusamehe, wapenda kusamehe, tunakuomba tusamehe. Waislamu, wallahi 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 walladhi nafsi biyadihi, tumebakisha siku machache mno Ramadhani tuondokee. Si sisi juzi ambao kwamba tulikuwa tukiukaribisha mwezi wa Ramadhani na furaha, leo sisi ndo tunastaajabu na kushangaa, ala, si juzi sisi tulikuwa tukaribisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa hii sisi ndio wenye kusema muwadda muwadda ya Ramadhan, muwadda muwadda ya Ramadhan. Sisi juzi tu tukikumbuka vizuri, leo kwa wengine tarehe 23, kwa wengine tarehe 24. Hivi ndo hali ya dunia ilivyo. Lakini namna masiku yanavyoenda, Ramadhani itarudi tena na itarudi tena na itarudi tena. Je, mimi na wewe tutakuwa ni mwenye kurudi? Je, kuna dua ambayo kwamba unaweza muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamwomba akuregeshe katika uhai wako? La. Haya ni mambo ambayo kwamba Muislamu afaa afikirie. Ramadhani madrasatul hidayah. Hii Ramadhani imekujilia wewe ni madrasa, ni chuo chenye kukuongoza wewe katika kuyafanya khair. Ila mata tadumu ila almaasi ya ibn Adam, mpaka lini wewe utaendelea kwetu kwenye maasi? Mpaka lini wewe utakuwa tayari kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wallahi ni hasara, wallahi ni hasara Ramadhani mwingilie mtu na isiwe sababu ya yeye kusamehe madhambi yake. Ni hasara kubwa Ramadhani mwingilie mtu na isiwe sababu ya yeye kubadilika. Tizama leo ahwali zilivyo. Angalia Waislamu wengi, baada tu mtu amekula kufutari, basi anaketi tayari maskani, tayari anaanza kuchoma. Leo tizama ni wangapi ambao kwamba wanaangalia mpira usiku. Tuko katika ashrul awakhir min shahri Ramadhan, siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunatafuta msamaha na thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si sisi twafaa tuamke qiyamul layl na tuswali tahajjud na tuombe Lailatul Qadr, si ni sisi? Lakini kuna UEFA Champions League hazitukosi, kuna Monday Night Football hazitukosi. Kisha solo sisi twajisifu ya kwamba tumeingiliwa na shahrul baraka, shahrul maghfira. Je, Ramadhani imetujenga? Ile Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa nyinyi saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Ya ibn Adam, fahamu ya kwamba hii ni ibada walifanya mitume waliokuwa kabla yetu, twafaa tujivunie nayo. Faida ambayo tupata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuwe miongoni mwa wachaji Mungu. Lakini sisi hatutaki kuwa miongoni mwa wachaji Mungu. Tujiulize masala Ramadhani, mimi na wewe imekubadilisha? Leo subhanallah, hata ukiingia katika mitandao utakuta hizi memes ambazo kwamba watu wanatumiana au kuwekeana katika status. Utakuta mtu anakwambia mjanja ni yule ambaye kwamba ashapimisha kanzu ya Idi, si ndio? Mjanja ni yule ambaye kwamba mpaka sasa ashapimisha kanzu ya Idi. Yeye mtu afikiria Idi, afikiri Ramadhani kumuondokea. Ndugu zangu katika imani, fala ta'lamu nafsun madha taksibu ghada wala ta'lamu nafsun bi ayi ardhin tamut. Haujui yeye mwanadamu kesho itakupata vipi, haujui yeye mwanadamu ni wakati gani utakufa. Haya ni mambo ambayo kwamba tuwafikirie. Sisi leo usiku tutatoka mpaka masaa 7 ya usiku na wake zetu na watoto zetu na ahli zetu, nini? Tuenda kujivinjari, tuenda kunywa slash, sijui tuenda kufanya upumbavu gani huko. Huko Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka mpaka kwenye mbingu ya mwisho, mbingu ya kwanza, anatuuliza sisi, mimi na wewe, nani ataka msamaha wangu mimi nimsamehe? Bali miongoni mwetu kabisa ni wale ambao kwamba wamelala. Ndugu zangu katika imani, chukua ibra katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Fikiria leo ni Ijumaa ya mwisho. Ijumaa itakayokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie uhai na uzima, pengine tutasema ndio ni Eid ya Uislamu. Inamaanisha ni wiki moja tu imebakia. Lakini Ramadhani yaenda na sisi pia tuaenda. Hatujui, pengine itakuwa ni habari zimegonga mji fulani tulikuwa naye, tuliswali naye salatu dhuhuri au salatu aljumaa pamoja na jamaa, baada ya asri, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tumeenda kumzika. Ikiwa wewe hukuifunga hii Ramadhani namna inavyostahili kufungwa kwa ibada, kwa kufanya toa, Si umejizuilia tu kula na kunywa, la, umejizuilia na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza nao, ukaifunga vizuri, basi wewe utaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kifua chako ni murtaha. Lakini tujiulize swali, mimi na wewe, vipi ikiwa hii Ramadhani itaenda na sisi miongoni, mimi na wewe hatujaifunga namna inavyostahili kufunga, tutamueleza nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tutamueleza nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Ramadhani inaisha na sisi pia tusiishe katika kufanya ibada, bali tuzidishe katika kufanya ibada. Kumi la kwanza la Ramadhani watu mashaallah wamejaa msikitini. Kumi la pili hakuna watu. Kumi la tatu ndo kabisa wakun rabbania wala takun ramadhania, kuwa wewe ibada zako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani itaenda. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar alipokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia masahaba, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, yoyote ambaye kwamba alikuwa akimwabudu Muhammad basi Mtume ameshakufa. Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, yoyote ambaye kwamba alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu yuko hai na hafi. Na yoyote ambaye kwamba alikuwa akifanya ibada kwa ajili tu ni Ramadhani imeingia, basi mimi nakupatia bishara wewe Muislamu ya kwamba Ramadhani inaenda zake, Ramadhani itaenda, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayyun daimun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai daima, hatowahi kufa. Mimi na wewe ndio unayekwenda. Fikirisha wewe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, as-sawmu wal Qur'anu yashfa'ani yawm al-qiyamah. Hii somo ambayo kwamba unaifunga na Qur'ani yako itakuja kupatia wewe shifaa siku ya Kiyama. Shifaa kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusimamisha katika mahakama yake. Mkoseaji ni mimi na wewe, una madhambi chungu mzima, lakini somo itakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, huyu mja wako nilimnyima yeye kula, nikamnyima yeye kula, nikamnyima kila aina ya starehe ambayo kwamba ni ya haramu asifanye, na akaifanya kwa ajili yako ya Allah, na kuomba msamehe makosa yake. Basi kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Qur'an vile vile itakuja kumbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nilimnyima wakati wake, wakati pengine alikuwa aende afanye starehe za anasa za kidunia, hakufanya. Nilimnyima wakati wake, ya Rabbi, aliinuka usiku akakaa kwa ajili ya kunisoma mimi, ya Rabbi, na kuomba msamehe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Je, sisi ni miongoni mwa hao? Bali linsanu ala nafsihi basir, mwanadamu siku zote yuaijua nafsi yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asikubali amali zetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali kila jema ambalo kwamba tunalifanya kwa ajili yake, na atusamehe makosa yale ambayo kwamba tuliyoyatanguliza. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu qad ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, namaliza khutba, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila ikiwa nitamaliza khutba hii bila kuishukuru kamati ya msikiti huu wa Tauhid. Ikiwa hii ni mara yangu ya kwanza kuja kutoa khutba katika msikiti huu mtukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamwomba awalipe khairi wote ambao kwamba watakuja kuswali katika msikiti huu wa Tauhid na kamati yake nzima, Allahumma amin. Ikiwa hii ni mara yangu ya kwanza, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye kwamba aliyechangia kwa mimi kuja hapa, Allah amlipe kila la khair. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atuongoze katika njia ambayo kwamba iliyonyoka, wala asituongoze katika njia ambayo kwamba ya watu waliopotea. Ayuha nasu thumma alamu anna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi haythu qala Allah Subhanahu wa Ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma ila al-ba'd al-khulafa'i ar-rashidin khususan minhum bil 'asr al-ariq Amir al-Mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala an-natiq bis-sawab Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab wa ala jami' al-Quran Amir al-Mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi al-ghalib Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala baqiyat ashabi Rasulillahi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da' din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana fi Sudan. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan ya arhamar rahimin, innaka khairun nasirin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ballighna lailatal qadr wa a'inna ala qiyamiha imanan wa ihtisaba waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha al-'azima yadhkurkum wad'uhu yastajib lakum wa dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.